Nimeona vijana wengi wakizimia roho na kushindwa huku na huku.
I've seen so many young men fainting in salvation.
Kile kilichoniokoa ni kusema kweli ya maisha yangu.
But what saved me? Saying the truth of my life.
Nilikataa kukaa maisha ya hila.
I refuse to live guilefully.
Tusomewe Galatia
Read for us Galatians
6
6,
mstari wa 3 mpaka 5.
3 to 5.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden.
Anasema kila
He says, everybody,
mtu akijiona ni kitu
once you feel you're something,
naye si kitu, anajidanganya mwenyewe nafsi yake.
yet you're nothing, you're deceiving yourself.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake.
And everybody prove his own work.
Kila mtu aipime kazi yake,
Everybody to prove his own work.
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani yake tu,
That's when he'll have a reason to rejoice in himself, not to any other person.
wala si kwa mwenzake, si kwa baba yake, wala kwa mama yake, wala kwa mhubiri wake.
Not to your father, your mother, or your preacher.
Haleluya!
Hallelujah.